Habari gani mtazamaji wa Mchongo TV, karibu sana na hii ni podcast Shambani, sehemu pekee ambayo unapata kujifunza kuhusiana na sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Na hapa nimefika katika mfano wa shamba katika viwanja hivi vya Nane Nane mkoani Dodoma, na hii ni kampuni ya Corteva, wauzaji wa mbegu za mahindi aina ya chotara. Kwa ukubwa zaidi wenyewe wataweza kutujuza kwa nini zinaitwa mbegu za chotara, lakini pia kuna utofauti gani katika masoko na wengine kwa hapa nchini Tanzania. Hii ni Mchongo TV, mimi naitwa Catherine Masaba, nikusihi tu endelea kuwa nasi. Karibu sana, kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, tupo katika shamba, mfano wa shamba katika kampuni ya Corteva. Hawa ni wauzaji wa mbegu za mahindi na hapa nipo na meneja mauzo ataweza kutujuza kwa undani zaidi wenyewe ni wakina nani, lakini pia wanajihusisha na nini hasa. Kaka, habari?
Salama kabisa dada.
Karibu sana katika podcast Shambani ya Mchongo TV.
Yes, ni furaha sana kuwa katika program kama hii. Asante sana.
Yes, mtazamaji angeweza kufahamu hasa Corteva ni kampuni ya nini hasa?
Asante sana. Corteva AgriScience ni kampuni ya sayansi ya kilimo inayojihusisha na kuzalisha bidhaa za kilimo ikiwemo kemikali zinazohusika mashambani, lakini kwa sasa kwa hapa Tanzania tunajihusisha na kuzalisha na kusambaza mbegu chotara za mahindi aina ya Pannar na Pioneer.
Mnaposema mbegu za Pannar na Pioneer, Ni mbegu chotara.
Ndio.
Mtazamaji aweze kuelewa nini hasa?
Tunaposema mbegu chotara za Pannar na Pioneer, maana yake ni kwamba ni mbegu ambazo zina uzao wa ziada, kwa maana kwamba zimezalishwa katika hali ambayo inaweza kukidhi yale mahitaji ya mkulima katika eneo husika na zinaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo kama ni mbegu za muda mfupi basi zinakabiliana na kustahimili hali ya ukame, lakini kama ni mbegu za muda mrefu zinakabiliana na hali tunasema ya hali ya maradhi yanayopatikana kwenye baridi, zile changamoto zote au vile vikwazo vilivyopo katika hizo kanda mbalimbali za kilimo. Sasa tunaposema mbegu chotara ni kwamba pamefanyika tafiti kuhakikisha kwamba kusoma hizo changamoto zote na kuzijibu kwa kupitia zile mbegu husika. Yeah.
Kama Corteva tunafahamu katika mfumo wa kupanda mbegu, kama nyie mnatumia hasa mfumo gani hasa?
Yes, kabla sijaenda kwenye mfumo wa kupanda ningependa kuanza kuwatambulisha watazamaji wetu kwamba tunazalisha mbegu za aina gani na kwa nini mbegu hizi ni bora kuliko mbegu nyingine. Kwanza kwa upande wa chapa ya Pioneer tuna mbegu kama kwa hapa Dodoma tumepanda aina mbili, lakini tunazo mbegu naweza nikaanza kuzitaja. Mfano tulizozipanda hapa ni Pioneer 30G19. Hii Pioneer 30G19 ni mbegu ya muda wa kati, lakini kwa mazingira ya Dodoma ukiipanda hapa kutokana na hali ya joto na jua na kanda ya kati kwa ujumla, unaweza inakomaa ndani ya siku 90, kwa maana kukomaa, kufaa kuchoma na kila kitu kama ambavyo inaonekana na wakulima wetu wataweza kuiona. Na kwenye ekari moja unavuna gunia 35 mpaka 40. Lakini pia tunao mbegu mpya kabisa inaitwa Pioneer 35 31W. Hii mbegu kama unavyoiona mtazamaji, I mean mtangazaji wangu, ni kwamba hii ni mpya na hii imekuja kuweza kusimama badala mbegu nyingine tulikuwa tunaita 3253. Sasa hii ni mbegu nzuri sana kwa maana ya kwamba inakomaa ndani ya muda mfupi zaidi, tunasema siku 80 mpaka siku 100 tayari imeshakomaa. Lakini pia kwa ujumla wake 30G19 na 35 31 ni mbegu nzuri kwa mahindi ya kuchoma. Lakini tukija kwa upande wa mbegu za nikimaliza Pioneer, tunayo moja inaitwa 38 12W. Nayo pia ni mbegu ya muda wa kati ambao uzao wake ni gunia 35 mpaka 40 kwa eka moja. Tuna mbegu ya Pannar inaitwa Pannar 53. Pannar 53 yenyewe pia kwamba kwenye ekari moja unavuna gunia 35 mpaka 40, lakini wakati huo huo hii unaipanda katika tunasema nyanda zote, ukanda ambao una hali ya ukame kama hapa Dodoma, lakini maeneo ukanda wa kati yenye hali ya Mvua za wastani na maeneo yenye mvua nyingi. Lakini pia tuna mbegu mpya inaitwa Pana 9M91. Hii nayo ni mpya kabisa sokoni. Mkulima atajivunia, mkulima wa Dodoma na maeneo yote yanayotuzunguka nchini, ni kwamba ni mbegu ambayo unapanda na una uhakika kwamba kwenye ekari moja unavuna gunia 35 mpaka 40. Sasa tuje kwamba kwa nini mbegu za Pannar na Pioneer? Cha kwanza, tuna kitu ambacho sisi tunajivunia ambacho huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Kwanza kabisa ni kwamba punje za mbegu za Pannar na Pioneer hazijabonyea. Tunasema ni flint. Ukiwa na punje ambayo ni flint, ina maana inajaza wanga wa kutosha, lakini wakati huo huo ni matamu kwa kuchoma. Na ukiwa na mahindi matamu kwa kuchoma, maana yake ni kwamba una uhakika kwamba mahindi haya yanakoboleka. Kama yanakoboleka, ina maana ni mazuri pia kwenye kusaga unga wa mahindi. Familia zetu sisi ni familia ambazo ni tunasema ni extended, familia kubwa. Mahindi ya Pannar na Pioneer ni kwamba ukisaga unga wake unavimba wakati wa kusonga ugali, kwamba mkulima au mteja wetu ana uhakika kwamba atatumia unga kidogo kusongea kulisha familia kubwa. Lakini wakati huo huo tunachokiangalia pia soko la bidhaa ya mahindi mabichi. Hapa tunapozungumza tayari watu wameshakuja wanaulizia mahindi yanatoka lini wachukue. Tunaongoza nchi nzima. Mahindi ya kuchoma ni Pannar au Pioneer. Mbegu zetu zote zinafaa kwa mahindi ya kuchoma. Sasa kitu kingine ambacho kinasababisha pia wakulima wapende mbegu zetu ni uzito. Kwa mazingira ambayo ikipata mvua za kutosha vizuri, gunia la debe 6 tunafika mpaka kilo 120. Kwa mazingira ambayo ni hali ya ukame, hapa mvua zinasumbua, gunia la debe 6 linafika kilo 105 mpaka 110. Sasa utaona kwamba kilimo biashara sasa hivi kama ambavyo tunasema mchongo na podcast kama hii ilivyokuja program kama hii, ni kwamba wakulima wanaenda kuuza mbegu kuendana na uzito na ubora ile mbegu husika. Sasa mbegu zetu zimejithibitishia kwamba ni mbegu ambazo zina uzito wa kutosha, lakini wakati huo huo inakidhi yale mahitaji kupambana na vile visumbufu shambani, lakini wakati huo kwamba mkulima ana uhakika kwamba akienda sokoni atafikia malengo yake.
Uweze kuzungumzia ekari moja na idadi ya magunia ya mahindi ambayo unaweza ukapata. Natamani kuweza kufahamu zaidi katika shimo ambalo unaweza kuweka ile mbegu yako ya mahindi inatumia mbegu ngapi hasa?
Aha, hilo ni swali zuri sana. Tunaposema gunia 35 mpaka 40, mkulima anapaswa afahamu kwamba unazungumzia idadi ya mimea iliyoko pale shambani. Tayari umeshapata mbegu bora ya Pannar na mbegu moja bora ya Pioneer. Sasa idadi ya mimea shambani ni jambo la kuzingatia. Sasa tuna mfano katika mazingira ya joto kama hapa Dodoma, tunamshauri mkulima kwa sababu unyevu ni udongo hapa ni wa kichanga, apande 90 kwa 30 mbegu moja moja. 90 ina maana ni mstari hadi mstari, shimo hadi shimo, shimo hadi shimo inakuwa ni 30. Kwa anaweka punje moja moja. Tunasema moja moja kwa sababu kila punje inaota. Hana sababu kupanda punje nyingi, anapoteza pesa. Kwa hiyo punje moja moja. Kwa hiyo kwa wastani huu akipanda mfano kwa mazingira kama haya ya Dodoma ambayo yanakuwa na hali ya ukame, hata kosa kupata kuanzia gunia 25 mpaka 30. Akipakiwa na hali nzuri ya mvua na akalisha vizuri mahindi, tunamshauri kwa yale maeneo mbugani, anapanda gunia, anapanda 75 kwa 25. Anapata hapo, ataenda kupata gunia 35 mpaka 40. Kikubwa tu ni kwamba ili aweze kuzienjoy mbegu zetu ziko katika mfumo wa ruzuku, aende akajisajili, apate namba yake ya mkulima ili aweze kuenjoy pesa ambayo imewekwa na serikali, kwa sababu serikali imelipa, kuna kiwango cha pesa imeweka. Sasa na sisi kuunga mkono juhudi za serikali, tunaambia mkulima popote pale alipo asikose fursa ya kwenda kujisajili.
Sawa, mbegu hizi za Pannar pamoja na Pioneer natamani kuweza kufahamu hasa katika upande wa mabadiliko ya tabia ya nchi zinakabiliana vipi hasa?
Safi sana, hilo ni swali zuri sana na ndio maana tumekuja hapa tumezipanda zote. Kwa kweli Corteva AgriScience imewekeza katika tafiti na tunamshukuru Mungu kwamba tunashirikiana na serikali, hasa taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo ambazo zinahusika na utafiti kama TARI, kuhakikisha kwamba tunakuja na bidhaa bora zenye kukidhi au maeneo yote. Mbegu zetu hizi kama tulizopanda hapa Dodoma. Dodoma ni moja ya maeneo ambayo yameathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuna ukame wa hali ya juu. Sasa tunamwambia mkulima Dodoma pia unaweza ukatunza kwa kupanda mbegu za Pannar na Pioneer ukavuna, kwa sababu zinaweza kubadilika na kuendana na hii hali ya mazingira yaliyoko hapa. Na katika mazingira ya joto inaiva mapema zaidi. Mvua hali ya hewa ikibadilika inachelewa kidogo, na kuchelewa kwake uzuri wa hizi inajaza ile punje. Inajaza ile punje.
Kwa kujaza punje ina maana ndio wanga unajaa kwenye ile punje husika na ndio uzito wenyewe.
Okay. Tukizungumzia maonesho haya Nane Nane kwa mwaka huu 2025, na natumaini kwamba mmekuwa mkihudhuria miaka ya nyuma iliyopita. So, utofauti wenu wa miaka iliyopita na mwaka huu 2025 ni upi hasa?
Kwanza kwa kweli kwanza tunaishukuru serikali kwa kuweka platform kwa hapa Dodoma, kwa kuweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba maonyesho hapa yanafana, na utofauti kati ya sasa na kipindi kilichopita, kwa kweli tangu tumeanza tarehe 30, yani hapa sisi ni bandika bandua. Wakulima kwanza wamebadilika. Wakulima wanakuja si tu kwamba angalia, anakuja anataka kujua in details, kwa undani. Kwa hiyo tumeona kuna utofauti wa wakulima na tumeuza sana mbegu. Tumeuza sana mbegu kwenye kipindi hichi tofauti na kipindi kingine. Na hao ina maana ni wale wa mwaka jana waliokuja wameenda kutoa taarifa kwa wenzao. Kwa maana kuna watu wanakuja kutoka Singida hapa kwa kanda hii yote, wamekuja kutoka Mwanza, Mbeya na maeneo mengine. Na tumetuma mbegu maeneo mbalimbali kutoka hapa Dodoma. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba imekuwa ni tunasema ni jukwaa ambalo limeweza kuwakutanisha wakulima na makampuni na wadau wa kilimo. Sisi tunachokiomba ni kwamba serikali iendelee kuboresha zaidi na taarifa hizi zifike kule vijijini, wakulima waweze kufika na kujifunza, kubadilishana uzoefu na wadau wa kilimo. Sasa tunaiomba serikali kwamba maandalizi haya ya miundombinu, hasa hapa kilichotutesa sana ni maji. Miundombinu ya maji ianze kuwekwa sawa kuanzia Januari, kwa sababu vipando hivi vimepandwa mwezi wa 4 mwishoni, lakini tumeteseka sana na maji. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba miundombinu ya maji iwekwe vizuri, lakini pia wadau waweze kushirikishwa katika hatua za mwanzo ili kuweza kubadilishana uzoefu wa mwaka jana, mwaka huu na kuboresha maonyesho ya mwakani tuweze kuona kwamba yataweza kuwa vipi.
Sawa. Mimi ningependa sana kuweza kusikia neno lako kwa mtazamaji kutoka kwako, lakini pia kwa yule mkulima ambaye anakuangalia kwa wakati huu hapa. Kama Pannar, una kipi cha kuweza kumwambia katika msimu huu wa Nane Nane, lakini pia katika kilimo chake cha mahindi, lakini vile vile ungeweza kutujuza hasa mnapatikana vipi? Tunaamini sasa hivi dunia ipo katika upande wa teknolojia zaidi. Kama Pannar, amini Corteva, mnapatikana vipi katika mitandao ya kijamii?
Sawa, sisi akiingiza neno Corteva kwenye mtandao yote ya kijamii atatupata, lakini ningependa kusema namba zangu za simu na ninaamini pia zitaweza kupita kwenye screen hapo chini, ataweza kuona, ataweza kuiona ni 0689 77 3168, 0689 77 3168. Sisi tunapatikana nchi nzima. Unapopiga namba hii ina maana sisi tutakuelekeza. Sisi tunasema kwamba hatuuzi mbegu tu, tunauza na huduma. Huduma pia ni bidhaa ambayo iko ndani ya mbegu, ndicho ambacho kinatofautisha sisi na wengine. Kwa hiyo tunasema kwamba hata katika maduka yote ya pembejeo za kilimo nchini mbegu zote zinapatikana. Tunamsisitiza akajisajili, kwa sababu kujisajili kwake serikali imemshika mkono. Kuna karibu shilingi 2000, shilingi 3000 serikali imeilipia. Mkulima alikuwa anateseka nayo hiyo.
Sawa, na swala la package hapa na tuzungumzie kwa haraka haraka sana, unapatikana katika ujazo wa kiasi gani hasa mbegu za Pioneer pamoja na Pannar?
Mbegu za Pioneer na Pannar zinapatikana katika package ya kilo 2 kama ambavyo tunaona kilo 2 hii hapa inapanda robo eka. Na ndio maana tunasema mbegu chotara kwa sababu katika mbegu hii mfuko wa kilo 2 unavuna gunia 9. Sasa siku nyingine tukikutana tutakuwa na kipindi kingine, maana huu ni mwendelezo kwamba tutakuwa na kipindi ambacho tutazungumzia sasa namna gani tunaenda kupanda kwenye shamba tuvune gunia 9 katika mfuko wa kilo 2.
kabisa, Sawa, shukrani sana mtazamaji. Hao ni Corteva na hapa tulikuwa tunazungumza na meneja mauzo kutoka kampuni ya Corteva, uuzaji wa mbegu za mahindi, mbegu chotara. Kama ambavyo umemsikia hapo, ameweza kuelezea kwa undani zaidi wanatoa huduma ya mbegu ya Pannar, lakini pia Pioneer. Hii ni Mchongo TV, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram pale kama Mchongo TV, YouTube Mchongo TV. Ngine pia unaweza kutupata katika kingamuzi cha Startimes, bila kusahau Azam. Mimi naitwa Catherine Masaba, nikusihi tu endelea kufuatilia Mchongo TV kwa ajili ya kuweza kupata michongo katika sekta ya kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji. Kwa heri kwa sasa.